Mathayo 25:32. Neno la Mungu lasema hivi. Wacha tuanzie 31. When the Son of Man comes in his glory, and all the angels will with him, he will sit on his throne in heaven glory. All the nations, unasikia? All the nations will be gathered before him, and he will separate the people one from another, as a shepherd separates the sheep from the goats. He will put the sheep on his right and the goats on his left. Basi hiyo ni neno la Mungu asubuhi ya leo, na ningependa kuongea nawe mtazamaji hapo unanitizama katika YouTube, katika TikTok, katika Instagram, katika Westgram kama iko, yani hapo kwenye mitandao ya kijamii. Nataka kuongea nawe asubuhi ya leo. Neno la Mungu lasema ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu atakuja, na akija mataifa yote atayakusanya ama yatakusanyika pamoja. Naye huyo mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo ataweza kungawanya watu wake kama vile mchungaji huwa anangawanya kondoo na mbuzi. Na Biblia imesema vizuri sana kwamba kondoo wote watakuwa mkono wa right, mbuzi zote zitakuwa left. Basi unaweza ukajiuliza ni kwa nini itafanyika hivyo? Ni kwa kuwa nafasi iko saa hii imepeanwa ya mtu mwenyewe kumpokea Yesu Kristo, yani nafasi iko, maana bado injili inahubiriwa kama vile anavyohubiri mahali hapa, na ukisikia injili umbadilishe maisha yako, maana hii dunia kuna watu wanaishi maisha mabaya. Yani naweza sema kuna watu wanaishi maisha ya mbuzi, na hizo mbuzi zina tabia mbaya sana. Mbuzi huwa ina tabia mbaya sana, na kondoo ana tabia nzuri. Isaac, umekuja hapa kwa mitandao kusema nini? Na maanisha tabia ya mbuzi ni tabia mbaya sana, tabia ya kondoo ni tabia nzuri. Na ndio maana Mungu atakuja achukue kondoo wote aweke mkono wake wa kulia, sio kushoto. Mbuzi zote zitaenda kushoto. Kwa hivyo unaweza ukafanya maamuzi na ukajipangia mahali ambapo utaenda. Maana tabia ya mbuzi ni kuwa yeye afuniki uchi wake. Na hapa kuna watu wana tabia za mbuzi, hawafuniki uchi wao. Kondoo yeye hufunika uchi wake. Kwa hivyo yeye ana heshima kubwa sana. Kwa hivyo kama wewe hufuniki uchi wako, sasa naacha kuongea na wewe. Wewe utajimalizia wewe mwenyewe, ama naweza kumalizia mimi mwenyewe niseme wewe ni mbuzi, hautaki kufunika uchi wako. Na kama mnyama, kama kondoo anafunika uchi wake, kwa nini usifunike uchi wake? Kwenye hii TikTok, kwenye hii Facebook, kwenye hii YouTube, kuna watu wana tabia mbaya ambao ni tabia ya mbuzi. Mtu hataki kufunika uchi wake, anataka kujiachilia wazi, aonyeshe kila kitu. Wakati ambapo mavazi yako mazuri yenye kukustiri, leso ziko, manguo marefu yako ya kujifunika, lakini wewe unaamua kukaa maisha ya mbuzi ambaye hafuniki uchi wake. Kwa hivyo ninaongea haya, mimi sikuongopi. Uwe kwa TikTok uniunfollow, uwe kwa pale kwa YouTube unsubscribe, utoke wewe toka, lakini hajakwambia ukweli. Kuna watu wana tabia mbaya ambao ni tabia ya mbuzi, na wewe ndiwe naongea nawe leo ukaweze kumbadilika, maana mwana wa Mungu akija atakusanya mataifa yote pamoja na atakuja kutenganisha, ama atakuja kungawanya kama vile watu wake, kama vile mchungaji ungawanya kondoo na mbuzi. Kwa hivyo kama wewe uko hapo na unanitazama, Uko na tabia ya mbuzi, wewe ndiye ninaongea nawe. Badilika kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Wakati injili inahubiriwa, nafasi iko, maana bado, na kile kinanifundisha kwamba nafasi bado iko ni kwamba mwana wa Mungu bado hajarudi. Kwa hivyo iko nafasi yako wewe mwenyewe, unaweza ukaokoka ukampokea Bwana Yesu Kristo akawa mwokozi wa maisha yako. Kama uko hapo wewe unakula minguka, unakula, unalewa mapombe, unafanya mambo haya ambayo yamtukuzi Mungu, wewe uko na tabia ya mbuzi. Na ufanye hivyo ni kwa kuwa unataka, unafanya mambo hayo, unaishi maisha ya mbuzi, ya kukaa uchi, ya kulewa, ya kunywa pombe, na maisha ambayo yampendezi Mungu unaishi ni kwa kuwa shetani ameimba akili yako. Biblia inasema ya kwamba shetani hakuja kwa kazi nyingine ila alikuja kwa kuimba, kuharibu na kuua. Kwa hivyo akili yako imeimbiwa, na ndivyo maana umepotezwa, unateswa na shetani, unaishi maisha ya mbuzi, haufuniki uchi wako, kila mtu ni lazima akuone. Viminisketi vimekuja na wale mafundi nao wanashona nguo ambazo zinatoka kuzimu kila asubuhi. Kwa hivyo hizo kampuni za kushona manguo mambovu mambovu ya kuonyesha uchi wako hazitafungwa. Ni wewe uamue kuokoka, umpokee Bwana Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, abadilishe maisha yako. Kwa hivyo amua na uokoke, umpokee Bwana Yesu Kristo, maana bado nafasi iko, maana Yesu bado hajarudi. Maana yeye akija tutakusanywa zote pamoja, mataifa yote yatawekwa pamoja, na ataweza kutawanya mbuzi na kondoo kama vile mchungaji huwa anafanya. Kwa hivyo kuanzia leo unaweza ukabadilisha maisha yako. Tulikuwa wabaya kuliko wewe, tulifanya maovu kuliko wewe, tulikuwa wainzi, tulikuwa wachawi, tulikuwa watu hawapendezi, lakini uliposikia Injili, tukasikia Injili na tukabadilisha maisha yetu. Hata wewe hapo ulipo unapotazama katika mtandao, unaweza ukabadilisha maisha yako. Maana shetani si ndugu yako, shetani si mjombako, shetani sio kazi yako ati atakuhurumia. Yeye kazi yake ni kuimba, kuharibu na kuua. Kwa hivyo ngeuka kabla haja kuua. Na hii Christmas umeazimia hapo kulewa pombe mpaka unasema ni kama unalewa pombe mpaka vilabu vifungwe. Hiyo ni shetani anakutesa. Kwa hivyo unaweza ukaamua kuokoka. Na watu wengine mmejipanga na huu msimu wa Christmas na Happy New Year kulewa pombe. Na hii ni birthday ya Yesu Kristo. Nikija kwako nikiwa nimelewa kwa birthday yako, mambo yataeleweka, si nitakuwa nafanya kila kitu shambarabaka. Utakuwa hata utanipenda. Utanipenda kabisa. Utasema mbona huyu amekuja amelewa, hata vile anafanya, anaongea sana, anafanya, yani hauko kwa sensi yako. Kwa hivyo unaweza ukasherehekea birthday ya Yesu Kristo, si lazima ulewe. Usiendelee kuishi maisha hayo, unaweza ukabadilika. Hata msimu wa Krismasi, mwache Yesu Kristo azaliwe. Akizaliwa azaliwe ndani ya moyo wako. Mpe Yesu Kristo maisha yako. Akizaliwa ndani ya moyo wako ndio utakuwa umeokoka na maisha yako yamebadilika. Kuna watu wengi, wahubiri wakubwa na watu wakubwa waliokoka hata msimu wa Krismasi. Maushuhuda tuko nayo. Kwa hivyo unaweza ukaamua kuokoka, ukampokea Bwana Yesu Kristo. Usiendelee kuishi maisha hayo, maisha ya mbuzi. Ishi maisha ya kondoo. Ndio Yesu akija akikusanya mataifa yote pamoja, aanze kuseparate ama kungawanya, akuweke mkono wa right. Na akuweka kwa right, huko ndiko kondoo wanaishi. Kwa hivyo kondoo, maisha ya kondoo na mbuzi ni maisha tofauti. Mbuzi ana tabia mbaya, afuniki uchi wake. Jifunze kufunika uchi wako kila maana. Unaweza kufunika uchi wako ukiwa umejazwa, umeokoka na ukajazwa na Roho Mtakatifu. Maana kila mtu saa hii amekuwa ni kama mbuzi, si wa mama, si wazee. Yaani kila mtu anataka kuishi kama mbuzi, afuniki uchi wake. Na kuna wanaume wengine pia unatembea, unataka kuonyesha matako, unatembea trouser zimeshukishwa mpaka kule chini. Hiyo ni tabia mbovu, na hiyo ni kama kuuza makalio, tabia ya ushonga. Unaweza ukabadilika, ukampokea Bwana Yesu Kristo na ukapandisha suruali, ukafunga mahali nafungwa na ukafunga mshipi katika jina la Yesu Kristo. Kwani utanifanya nini? Kama ni kuunfollow, unfollow kwa TikTok. Kama ni kwa unsubscribe, unsubscribe YouTube. Sitaki kuwa kwamba nikufiche fiche, nikubembeleze. Kuna wanaume wanaishi maisha mabaya sana. Funika uchi wako, funika makalio. Kushukisha trouser ni kumaanisha hapo unauza makalio katika jina la Yesu Kristo. Huko hapo hata unaweza kuokoka saa hii unanitizama katika mtandao. Iwe ni wapi katika mtandao wa kijamii unanifuatilia, unaweza ukabadilika. Kwa hivyo muamini Yesu Kristo. Biblia inasema kupitia kumwamini Yesu Kristo na kumkiri kama mwokozi wa maisha yako kupitia kinywa chako unaweza ukaokoka. Kwa hivyo niko hapa nataka niombe na wewe uokoke. Kama unataka maisha yako yabadilike, Yesu Kristo yuko. Akizaliwa azaliwe ndani ya moyo wako.
Kwa hivyo omba haya maombi nyuma yangu kama unataka kuokoka. Sema, Bwana Yesu, niko mahali hapa, nimesikia habari njema na ninaomba ukafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini, nimeokoka. Hivi umeokoka hata kama ulikuwa umetenda dhambi gani, Mungu amekusamea dhambi zako. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu, ishi maisha matakatifu, na Mungu atakusaidia na utakuja kushuhudia, na utakuja kushuhudia wema na ushindi wake. Kwa hivyo kama umeokoka, tafuta kanisa ambalo la mtu wa Mungu ambaye ameokoka, mwambie niliokoka kwenye mtandao, nisaidie nitafanya nini, katika jina la Yesu Kristo. Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa huyu mmoja aliyeokoka katika mtandao, na Bwana majeshi naenda kumkabidhi kwa mikononi, msaidie. Nguvu za giza, mapepo na mashetani, maroho yote ya kichawi yasiendelee kumfuata tena. Bwana, umfundishe njia zako katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine anaumwa, mponye, ponya, mponye yule anaumwa na kansa, ukimwi, malaria, corona, magonjwa yote, pressure, sukari, mponye kwa jina la Yesu Kristo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kuna mwingine anaota mandoto mabaya kutoka kuzimu, mponye kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza hazina uweza, mandoto ya kuzimu hamuna uweza juu ya huyu mmoja aliyemwamini Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Sante Mwokozi, inuliwa tukuka, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana akubariki sana na akutendee wema popote ulipo. Kwa majina naitwa kama vile unavyoona kwenye channel ya YouTube, kwenye account ya TikTok, kule Instagram, kila mahali mimi naitwa hivyo hivyo unavyoona, Isaac Musau. Bwana akubariki na akutendee wema. Shalom all, shalom all. Mungu atakusaidia, Mungu atakutenda mema. Litumaini jina la Bwana. Merry Christmas, Happy New Year in advance. God bless you. Shalom all.